Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline siku ya leo huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na sakata zima la KAJALA na HARMONIZE pamoja na Marioo. Wote bwana hawa wameenda Mombasa, yani moja kwa moja wameamua waende Mombasa kule, na sio kwamba labda wameenda tu Mombasa from nowhere for no reason. Hapana, ni kwamba Marioo bwana alikuwa yuko na project, na project ya Marioo kule Mombasa bwana ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kurekodi ile nyimbo mpya nadhani na mambo mengine ya production kama mavideo na vitu vingine kibao. Bwana, ni nyimbo ya Nameless inaitwa Nasinzia, nyimbo ambayo ilishatokaga miaka kadhaa iliyopita, lakini wameamua kuifanyia remix, na katika hiyo remix wakaamua kumshirikisha Marioo, moja kati ya ngoma kali kabisa, Nasinzia huku nikikuwaza.
We are gonna run the night away. Now we are one.
Sasa katika remix ya wimbo huo bwana ni kwamba Marioo amepata shavu kuwepo. Kwa hivyo basi walikuwepo Kenya huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huo mchongo unafanikiwa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline ni kwamba wakiwa huko bwana ni kuna mambo mawili ambayo yamemake headline, mambo mawili ambayo yameteka vichwa vya habari huko mitandaoni, ambapo jambo la kwanza kabisa ni kitendo hiki hapa. Kitendo cha Marioo kuonekana akiwa yupo na HARMONIZE pamoja na KAJALA. Hawa bwana ni mtu na mkwe wao. Yaani Marioo hawa HARMONIZE na KAJALA ni wakwe zake, kwa sababu ukizingatia ni kwamba KAJALA ndiye mama mzazi wa Paula na KAJALA ni mpenzi wa HARMONIZE. Kwa hiyo HARMONIZE na KAJALA wote ni wakwe kwa Marioo. Kwa hiyo bwana Marioo ameonekana akiwa anawapiga picha wakiwa wako huko vacation. Wao hawa HARMONIZE na KAJALA walienda huko kwa ajili tu ya vacation, japokuwa yeye Marioo ameenda kwa ajili ya kazi. Umeona bwana. Kwa hiyo wameonekana wakiwa wanapigwa picha, yani HARMONIZE na KAJALA wanapigwa picha na Marioo.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running for
Ambapo bwana hili limekuwa ni jambo ambalo limemake headline huko mtandaoni, sio kawaida. Wadau wengi sana wamekuwa wakizungumzia hili swala wakisema kwamba Marioo akiwapiga picha wakwe zake Konde pamoja na KAJALA. Peji mbalimbali zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bwana, moja kati ya video ambayo iliyopendwa na watu wengi ni hii hapa inayomuonyesha mwanamuziki Marioo akiwa nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba KAJALA na HARMONIZE wanapata picha nzuri kama kapo. Umeona bwana? Peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, ukurasa wa Instagram wa Bad Nation umeposti video hii ambayo imependwa na wengi ikiwa inamuonyesha Marioo katika tukio la kifamilia akiwa anawapiga picha wakwe zake HARMONIZE na KAJALA.
This is a long road.
Kwa hiyo bwana, baada ya hizo video kusambaa katika peji mbalimbali huko mtandaoni, wadau kama kawaida bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Kwa mfano huyu hapa amesema bwana, big up kwa baba mkwe. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, baba mkwe mwenyewe sasa haaminiki, utasikia washa taa. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, ila nyie Marioo, HARMONIZE na baba mkwe wake hawapoi. Kwa mtu mwingine amesema ameandika kwamba nimecheka sana ila sijui nacheka nini kwa sababu I'm so proud with both couples ila kuna mtu ameandika hivyo kwamba amejikuta anacheka na hajui anacheka nini, lakini anasema kwamba hizi kapo zote ziko moto, lakini akaguna mwishoni eti hatujui kwa nini ameguna. Kuna mwingine hapa ameandika kwamba huyo HARMONIZE anazidi kunenepa, amekuwa kibonge kama kifriza mashallah. Kuna mwingine anasema bwana ila bamkwe. Kuna mwingine anasema kwamba bwana ila watu wataona kama vile anashusha brandi ila yuko sawa. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana sijui, okay. Haya, kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana wakwe wahuni ila hii dunia. Kuna mwingine hapa amecomment kazi kazi. Kuna mwingine amesema kwamba bwana hapo bwana, yani mtoto anapigwa vitu na kwenye chumba cha kushoto, kisha mama yake naye pia anapigwa vitu kwenye chumba cha kulia. Bwana, hii ni maajabu. Kuna mtu ameandika hivyo.
I wanna feel the love. Yeah.
Mwingine amesema kwamba bwana, haya ndo mambo ya utandawazi. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, KAJALA anajiona kama Amara tu, huku Paula anajiuliza kwamba mama yangu kaolewa au, ila Konde yeye anakaa kujipatia tulizo la moyo. Wakati huo Marioo hapo anajisemea kimoyomoyo, da mama mkwe ndio anapigwa na mshikaji hivyo. Kuna mtu ameandika hivyo. Hizo ni comments Za wadau mbalimbali huko mtandaoni kuhusiana na tukio hilo. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na maoni yake, kila mtu ana the way ambavyo amelichukulia hili swala. Wengine wamefurahishwa nalo, wengine wamekuja kuweka maoni kama hayo. Lakini ukiachana na hilo, pia jambo lingine ambalo limemake headline kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kuna vitu viwili vimemake headline baada ya hawa wa kwenda huko Kenya. Bwana, jambo lingine ambalo limeweka headline ni issue ya video ambayo Harmonize mwenyewe amerekodi akiwa anaelezea kumuhusu KAJALA.
Forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are
Maona bwana? So kwa kifupi ni kwamba kwa upande wa Harmonize Konde Boy bwana, yeye amekuja kuposti video hii akiwa anaelezea kwamba watu inatakiwa wamsapoti sana kwa sababu anaingia gharama kubwa mno. Anaingia gharama kubwa mno kutokana na kwamba katika hoteli yoyote ile ambayo anafikia akiwa yuko na mpenzi wake huyo KAJALA, huwa hawezi kuoga maji ya bombani, yani kwa kizungu tunaita tap water. Kwa hiyo yeye KAJALA huwa haogi tap water, maji yale ya bombani, anaoga maji ya Uhai au Hill Water au maji yoyote yale ambayo ni ya brand, yani maji ambayo watu waga wananunua kwa ajili ya kunywa, yale ndiyo ambayo KAJALA anaogea.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together.
Kwa hiyo hii bwana ni video ambayo Harmonize ameiposti akiwa anawaambia mashabiki zake bwana kwamba wajitahidi kumsapoti au vibwana, kwa sababu anaingia gharama nyingi. Kuwa na mpenzi kama KAJALA ni liability, yani ni gharama nzito, kwa sababu maji tu anayooga sio ya kawaida, bali ni maji special ya dukani. So hebu hapa msikilize mwenyewe Harmonize akiwa anazungumzia swala hilo.
You, I want you.
Konde Gang FC, make sure you support my music anytime I wanna do because my wife haogi maji ya bomba kabisa. Ili aoge lazima hakike asubuhi, mchana anaoga kwa siku mara nne. Nafilisika mimi, ni supportini jamani, please, huyu mtoto haogi maji ya bomba, nafilisika, ni supportini.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, nakwambia kwamba mtoto aha, haya bwana, mtoto haogi maji ya bomba au vipi bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.